Tunaziona hizi za kina La Mujer de Ma Vida, Mexican soaps.
Bas, maana nilikuwa najiuliza mbona Wakenya wanapenda telenovela lakini wenyewe hawatengezi telenovela.
Eh.
So nilitengeza kile Saida na pattern na structure za kitelenovela. Sasa wale Citizen waliposikia kwamba Mnet wamechukua kipindi na tumefanya episode 13,
Eh. Eh.
mdosi wa Justus akamwambia, hebu nione umefanya vipi. Sasa wajua ile tuliwapelekea Justus bado alikuwa anafanya kazi.
Maana Justus alikuwa anafanya nao kazi. Eh.
Kile kipindi tuliwapelekea kama pilots,
Nani mmempelekea sasa wakati huo?
Justus sijui alimpelekea nani, kidhani alimpelekea MD ama MD.
Ama nafikiri ni Latifa. Oh, MD mwenyewe wao. Eh.
Tulivyoenda kushoot zile zingine, ile quality tuliongeza.
Aha.
Tulishoot HD sasa, tulijipanga vizuri.
Eh.
Walipokiona wakasema hiki hatuachili.
Sasa wanataka mtoe huko Mnet.
Sasa sisi tukaambia sisi bora tuelewane tu. So kwa hivyo tulikuwa na mkataba.
Na huko hamkuwa na mkataba bado Mnet.
Lakini sasa lakini wamechelewa kutulipa, wamevunja ule mkataba wao.
Ah, so you can buy out.
Unajua saa nyingine hizi kampuni kubwa huwa zinadhania so unaweza mshandikishana, there's nothing that can happen in between.
Breach of contract.
Wanasahau kwamba kuna kipengee kile cha mtu kujiondoa.
Correct.
Mkaondoa.
So Citizen wakatupatia ofa nzuri, tukaondoka, tukarudi Citizen, na wakati huo Citizen wameanzisha kipindi wanaita Super Sato. Kwa hivyo tukakuwa pale kwenye Super Sato, and then I can say the rest is history.
It's history.
Kilienda kawa the best TV drama 2014 Kalasha Awards, na baadaye tukaenda tukafanya almost 91 episodes of Saida. Watu wengi pale wakapata milango yao ikafunguka, talanta, waigizaji, watu wa crew.
Waigizaji wakajitangaza.
Hata kuna mmoja anafanya naye kazi mpaka sasa hivi amekuwa sasa yeye ni production manager. Kutoka akiingia alikuwa ni actor very very innocent kutoka Mombasa Poly. So Saida ilifungua milango mingi. So baada ya Saida sasa ndio vipindi vingine vyote hivi vikakuja baada ya hiyo.
Manake wanasema ni kama hata msanii mwanamuziki kuna wimbo mmoja tu unamtangaza alafu anatoka.
Correct.
Kwa hiyo Saida ndo ilikutangaza.
Saida yeah.
Baada hapo umechangia
Baada ya hapo sasa two things happened where watu wakadhania naweza fanya telenovela peke yake. So kila project naitiwa ni telenovela. So ya pili nikafanya inaitwa Nira, DStv wakachukua, bado ilikuwa telenovela. Hiyo nilileta wasanii kutoka Tanzania kufanya ile trying kutap kwa hiyo market ya Tanzania. Nikafanya nyingine inaitwa Nuru.
Nuru.
Napenda majina yako.
Nira, Nuru.
Napenda unavyoita Nira, Nuru.
Nuru. Alafu sasa wakati huo unaona sasa anajulikana kama yule jamaa anatengeza telenovela.
Naam.
Dadangu Lulu tukiongea naye anataka kuanza, yuko show, naambia wewe anza bana. Kwa hivyo Lulu wakati huo pia ndo anaanza na yake inaitwa nini ile Moyo. Mimi naambia wewe Lulu anza usiogope. Alafu sasa kukaja Selina sasa. And I think Selina ilikuwa ya Mnet, lakini waliniita kwa sababu ya uzoefu wangu wa telenovela.
Ni yako hiyo. Novela.
Kwa sababu uzoefu wangu wa telenovela. Na
Hiyo kwangu ilikuwa inatizamwa kama watu walikuwa waraibu.
Hey, wacha mimi mama yangu.
yeah.
Yaani ikifika wakati ule
Ile ya Sanaipei
Ile ya Pascal ya Sanaipei ni Kina.
Kinda, zilikuwa za fuatana fuatana.
Zafatana ya Pascal Tokodi.
Tokodi, Selina naam.
Na ule dada anaitwa Celestine.
Ua na miba na vitu kama hivyo.
Bas, ua la kijijini mwiba mjini. Selina tulipiga vipindi 971.
what?
Hiyo ni miaka kama mitano hivi.
Nine?
971.
79.
Hiyo ni the longest running telenovela in Kenya, Kenyan telenovela.
Wow. Agree.
Maana ilikuwa kila siku Monday to Friday, Monday to Friday, Monday to Friday.
Yeah.
Ile ilikuwa kazi, ilikuwa conveyor belt, ilikuwa kazi kabisa. Watu walikuwa pale, walikutana, wengine walioana, wengine walipata ndio.
Watu walioana.
Oh, kutokana na huko huko.
Sasa imekuwa kama ile the Bold and the Beautiful
Full.
Yeah.
ama Days of Our Lives.
Yeah.
Mumeanza kuigiza mkiwa vijana mpaka mmekuwa mababu.
Mpaka mna ndio, mpaka kwa mababu. Nimeona wakija wakiwa wadogo wachanga wamekuwa, wengine hata mishahara yao ikanipita, yaani watu pale wamekuwa mastar literally.
Wamekuwa masuperstar.
So Selina tukafanya Selina, baada hiyo nimekuja nikafanya Star Times. Baada katikati ya Selina nikafanya filamu moja inaitwa Nafsi. Nafsi imefanya vizuri kwenye cinema. Nafsi ndio filamu ya kwanza ya Kenya kupiga wiki 8 kwenye sinema. Baadaye imechukuliwa na Netflix, imefanya vizuri. Alafu Star Times wakaniita nikawafanyia 100 episodes ya kipindi chao kipya kinaitwa Q, bado telenovela. Baadaye wakaniita nikafanya tena 100 ya kipindi chengine kinaitwa Pink Ladies.
And then nikafanya the first Christmas, Kenyan Christmas movie inaitwa Familia Christmas.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu ya hiyo kazi na kwa
Mhm.
sababu ya Nafsi na kwa sababu ya Selina, wale Netflix wakanipa contract nyingine ya kipindi kipya nimefanya, na for once sasa nimetoka kwenye telenovela nimerudi kwenye drama,
Mhm.
Mhm.
na hii ndio najua Wakenya wataipenda sana muhula huu wa Christmas, manake kinalaunchiwa 20th of December, next week Friday.
Yani next week, yeah, Friday.
Next week Friday uzinduzi utafanyika.
Uzinduzi utafanyika kwenye Netflix. Hii inaitwa tumefanya kina Mwakideu.
Ndio hii umejumuisha kina Mwakideu.
Unajua Mwakideu sana ndugu yangu toka kitambo. Watu wao mjui kama mwigizaji, lakini mimi najua huyu talanta anayo.
Unakumbuka kumbuka ulikotoka.
Tukumbuka tulifanya naye kazi sana na ndugu zake, so tumefanya kina Mwakideu na nimeleta vipaji vipya vingi, na pia nimepeleka mchezo, sijapeleka Mombasa because sana sana tunafanya Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa.
Mm.
Round hii nimepeleka mchezo Mumias, watu wanaongea Kiluhya, watu wanaongea Kijaluo, watu wanaongea Kikuyu, watu wanaongea lugha za kwetu, wakichanganya na Kiswahili.
Umenikumbusha Disco Matanga ya Awinja.
Yeah, so na mchezo huu unaitwa More Fire.
Okay. More fire.
More Fire.
Mofaya hivyo tu M O.
M O and then FAYA.
More fire.
More Fire.
More fire papa.
Po.
Ah.
Kwa nini ukaita more fire?
Kwa sababu ukitazama tamthilia yenyewe inaanza, utanisaidia na Kiswahili, ingawaje nilelewa Mombasa lakini sasa Nairobi kidogo ishaniharibu.
Mm. Mm. Sema kwa lugha yote ile bora.
Unaanza very innocently.
Mhm.
Mwigizaji wetu anajipata katika scenario in a very innocent way. Hakutaka kuwa hapo. Lakini kwa episode 7 kila kitu anachofanya kinamuingiza ndani ya shimo zaidi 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 na kutoka, yani kila kitu, zile stakes zinapanda zinapanda.
Anakuwa more fire, more fire. So inabidi agangamale.
Sasa tunashindwa kama watazamaji, tutamtoa vipi? Mtu anataka atoke lakini anashindwa kutoka.
Huyo ni mtu alikuwa mtu mtulivu, lakini mazingira yanakufanya unakuwa
Bas.
Mtu
unagangamala.
Unaganga huku dhania kabisa.
Kuna watu hakukuwa jambazi, alikuwa kijana wa kanisani, lakini ameenda kakaa na vijana majambazi.
Bas.
Ni kama Hasani tu alikuwa
Ama alikuwa ni kijana havuti hizi sigareti na nini, anatoa tu mfano. Wewe utaigiza sehemu ya Kiluhya, wewe tulia. Acha kusumbua.
Tafanya vizuri sana.
So,
Lakini baba, haya yote ina changamoto zake, maanake unahitaji fedha.
Sana. Sana.